إلهي وربي من لي غيرك.
Sasa hizi kwa ujumla ndo dua ambazo zinazotakiwa zisomwe, baadhi sehemu chache katika nyingi ambazo tumeacha kuzitaja. Ukiwa na mtiririko huu wa kila siku baada ya swala unafanya hivi, basi bila shaka daraja yako ya kiimani itakuwa ni yenye kunyanyuka. Bila shaka utakuwa wewe siku zote ile roho yako itakuwa imejaa utulivu kwa sababu ya dua hizi muhimu ambazo ni zenye kusomwa. Na tuwe na mwelekeo huu insha Allahu taala, ili tupate kunyanyuliwa daraja. Sasa kuna dua hizi za kila baada ya swala, salatul fajri, salatul dhuhri, salatul maghrib au salatul asri, maghrib na isha. Hizi tutakuja kuzieleza katika darsa nyingine insha Allahu taala, tukitarajia kuwa insha Allah darsa hili litakuwa limeleta faida kwa kila aliyetusikiliza, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukubalie dua zetu na atusamehe dhambi zetu, atujalie tudumu katika masala ya kheri na mambo ya ibada, na tutakabalie dua zetu na wasamehe marhumina wetu, amsamehe shekhe wetu marehemu Sheikh Abdullahi Nasir aliyefariki hivi karibuni, yeye pamoja na muuminina na muuminat, muslimina na muslimat, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.